Watu wa kizazi hiki,
Hamjui ni roho gani mulio nayo.
walokole wa kisasa,
Hamjui ni roho gani mulio nayo.
mitume muliotapaka,
Wengi wenu hamjui ni roho gani mulio nayo.
manabii muliozaga,
Wengi wenu hamjui ni roho gani mulio nayo.
mwasema Bwana uangalia moyo,
Hamjui ni roho gani mulio nayo.
makahaba wanavyovaa,
Na ninyi ndivyo mnavyovaa.
eti kisa kwa nini?
Mungu angalia moyo,
Makahaba wanavyojilemba,
na ninyi kolikoli nao twataka tuwazidi usafi.
na nini kwa nini? Walimwengu wanatafuta vyeo,
Nyamu Yakobo 1:9.
Nyie kwenu ndo zaidi,
wenzangu, kwa nini?
Vyeo vya ulimwengu ndio mnakuwa kichwa.
eti ndo mnakuwa
Anye
Walimwengu wanatafuta umaarufu,
kichwa, na nyinyi muko bize kwayo.
na ninyi kwa nini?
Ni rahisi kutoka kwa Mungu wa kweli.
Mnasema hivi ndio nimetoka hivi.
Japo katika usemi wenu hamumaanishi hivyo, lakini lile lilo linalowaongoza linafanikisha hivyo. Japo nyie lengo lenu si kutoka kwa Mungu, lakini lile lilo linalowaongoza linatekeleza hivyo.
Hilo lilo
Ni kweli limefanikisha dunia, pamekuwa ni kama kuzimu, kila unakogeukia ni uchafu, ni aibu. Ni kweli limefanikisha dunia, pamekuwa ni kama kuzimu, kila unakogeukia ni uchafu, ni aibu.
hilo, pita mitaani na uone watu wanavyovaa.
Kila unakogeukia ni uchafu, ni aibu.
Waulize watu wengi ni kwa nini mnafanya hivyo,
Ulaya wanafanya hivyo, na Marekani hiyo ndiyo inayopendwa. Wa Bwana sifiwe ndo kimbele mbele kwayo, na sehemu kubwa ya mitume wetu hayo hayawahusu.
hasa wa sasa.
Kwao manabii hayo yanawachelewesha, na baadhi ya waimbaji wetu tusemao ni wakubwa, nao si ajabu kupishana nao wakiwa hivyo.
Nao ukiwauliza,
Wanasema Bwana angalia moyo,
ukiwashauri,
wanasema eti hakuna mtu awezaye kuwa mkamilifu.
ndio maana nimesema watu wa kizazi hiki.
Hamjui ni roho gani inayowakokota mkalimanya mmepongi jiji kuwa kwa banya. Hamjui ni roho gani Inayowakimbiza.
Yaani kwa ujumla, ndio maana nimesema. Lakini nyie wa kidigitali ni mbele kwa mbele. Mungu warehemu watu hawa, kwa sababu wanaamini kila kitu lazima wamwige mzungu, hata kwa yale yanayoharibu asili ya uumbaji wako na kudhalilisha thamani halisi ya utu wao.
Tunaamini katika utu wa mtu, ndio Tanzania inakuamini, na maaskofu wanasimamia na wanajua katika utu wa mtu. Sisi utu wa mtu ni kitu cha kwanza kabisa cha kusimamia, na mtu anapochezea utu wa mtu, sisi hatuwezi kumwacha kama kanisa Katoliki, tutamsema. Lakini kazi yetu ni kusema kwa kumfundisha, acha kuua, acha kunyanyasa, acha kuonea wenzako. Lazima tutamwambia, atusikilize asitusikilize, atuue atuache hai, tutamwambia. Sasa unaposema sisi tusitetee uhai wa mtu, Mdude haonekani sasa hivi. Kijana yule anaitwa Mdude yule alikuwa ana criticize au anachambua mambo ya siasa ya nchi, wengine hawafurahi. Sasa unaposema tusimtetee, wakati sisi kazi yetu ni kutetea uhai wa mtu, unatuambia tuache kuhubiri dini, na kazi yetu ni kufundisha, linda uhai wa mtu. Kama amekosea, tumeshaweka taratibu, kuna polisi, kuna mahakama, kuna magereza, fuata hivyo. Kwa nini asionekane? Ali Kibao amekamatwa kwenye halaiki mchana. Mimi natoa mfano mpaka siku ya mwisho. Kijana anaitwa sijui nani huyo, Soka, ameitwa kituo cha polisi, haonekani mpaka leo. Sasa unasema si tunyamaze? Uovu ule lazima tuukemee. Sasa kama kukemea uovu ni kuingilia mambo ya watu, tunawaambia wale wanaoyafanya wayaache, na tutaendelea kuwaambia na hatutaacha, tutaendelea kuyaambia. Vinginevyo kazi ya Mungu na mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, asipomsikiliza Mungu, ye mwenyewe atajifanya kuwa Mungu. Na sisi tunamtetea Mungu abaki kuwa Mungu na mwanadamu abaki kuwa mtumishi wa Mungu. Ndio kazi ya kila mtu, kila mwanadamu anaitwa kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa kama anataka uongozi, linda utu wa mtu, fanya watu wafurahie ustawi wa shughuli zote, waletee watu ustawi wao, wafanye watu wajitawale, fanya watu washikamane, leta upendo kati. Lakini tuna tunu, tunu ambazo sisi Wakatoliki tunazijivunia katika masuala ya siasa ni kusimamia ukweli ulivyo. Hatuangalii umesemwa na nani. Kwa Tanzania kuna vyama vingi. Ukweli unaweza kusemwa na mwanachama yeyote wa chama chochote. Sisi kwa sababu ameusema ule ukweli, tutaunga mkono ule ukweli, lazima tuunge mkono na tumwambie hiki ni kizuri, ni mfano mzuri kwa wenzako. Lakini vile vile kuna kuangalia haki ya mtu, ni haki yake, ndiyo apate hiyo haki yake ili afurahie utu wake, ni wajibu wake. Lakini pia katika wajibu kuna ile kuwajibika kumnyanyua mwenzako. Baada ya justice nafuata kitu kinaitwa charity. Sasa haya mambo tunapoyakuza tunaambiwa sisi au mnaingilia huko. Ukimsemea mtu anayeonewa unaambiwa wewe ni sehemu ya huyo anaonewa. Simply yule kwa sababu hana sauti. Hapana. Tuna